Asante sana.
Kwema?
Kwema.
Mechi ya wazee, wanasema wazee day, mmejipangaje ni kama wazee?
Tumejipanga vizuri sana. Mechi ya wazee tumejipanga vizuri sana. Na ushindi upo bila wasiwasi kabisa.
Na ushindi upo. Wanasema mkubwa hafungwi mara mbili.
Hiyo ni maneno tu ya binadamu anavyoongea. Kufungwa mara mbili, unaweza kufungwa hata mara tano unaweza kufungwa.
Wapo hapa wanakusikia.
Sawa, haina shida. Tupo pamoja.
Unasemaje?
Sisi mechi hii tunaenda kuimaliza, ni mechi ya kisasi. Huyu mechi ya wazee, wazee tunaenda kuwakanda nazo.
Wazee leo.
Leo wazee hatoki mtu mapema tu, mechi tunaimaliza kabisa.
Yanga wazee.
Yanga wazee, si wamewakabidhi wazee mechi? Wazee ndio tunashughulika nao sisi leo vijana.
Nje ya uwanja hiyo sasa.
Ndani ya uwanja.
Bwana. Wazee wanakaa jukwaani.
Wanakaa jukwaani sawa. Maana si wamewapa wazee. Tunaanza kwa wazee kwanza, tuna jukwaani kwanza ndo tunaingia kwenye bichi.
Jukwaani huku kwanza. Kwenye pichi. Mzee wangu.
Naam.
Mzee wangu unasikia hiyo?
Nimemsikia. Nimemsikia. Mimi nasema hivi, yeye ameongea ni sawa, lakini mimi ninavyoongea ni kwamba leo ushindi upo. Sasa napiga mtu goli 3 bila wasiwasi na anatulia huyo.
Anatulia.
Bila shida. Sasa tushamaliza biashara yetu.
Wanasema yale matokeo waliokuwa wanayapata walikuwa wanawadanganya tu, wanasubiri mjae.
Hamna cha kusubiri kujaa. Hiyo ni maneno tu ya kimpira.
Mmeshakuja sasa.
Tumeshakuja na tumeshakuja ndio tumekuja na tutaingia na tutaangalia hali halisi itakavyokuwa.
Mbona leo hauchomoki?
Mimi nachomoka.
Bwana.
Nakwambia mimi nachomoka.
Ngapi zipo?
3-0 zipo.
3-2.
Namueleza huyo. Yaani 3-0 zipo.
Umesikia?
Hawezi hata moja tu leo, lazima waitafute kwa tochi.
Moja hiyo.
Moja tu wataitafuta kwa tochi, lakini leo sisi tumekuja kulipa kisasi. Ndio maana nimefunga safari yangu kutoka mkoani Lindi.
Mkoani?
Lindi.
Bwana huyu ametokea Lindi kwa ajili ya kuja kuangalia mechi ya watani Yanga dhidi ya Simba. Yanga leo yuko nyumbani na wewe ukasema bwana, pamoja na kwamba timu yangu iko katika nafasi ya tatu, acha nikaiangalie. Kitu gani ambacho unatarajia kukiona cha tofauti zaidi kwenye mchezo huu leo?
Mimi natarajia leo matokeo tu, nimetoka nimejiandaa kwamba timu yangu lazima leo itafanya vizuri kupata pointi 3 muhimu ili kujiwania kusogea kwenye hatua za kutaka ubingwa.
Unataka ubingwa? Ubingwa mnautaka kwa namna yoyote.
Ubingwa tunautaka kwa namna yoyote.
Mzee wangu, ubingwa watu wanautaka.
Hao ubingwa utasikia kwenye redio hao. Huyu mimi nakwambia ubingwa utasikia kwenye redio. Kwa hiyo tunamfunga mimi. Huyu namfunga huyu. Na mimi nakwambia hivi, huyu leo namfunga, hawezi kwanza na mimi.
Hebu mpigie kwanza mahesabu, huenda anajua labda ana pointi nyingi sana. Hebu mpigie mahesabu.
Pointi anazotuzidi ina maana mpaka saa hizi gepu sisi pointi 9. Pointi 9 tukimfunga leo tunabakisha 6, tuna kipolo kimoja.
Ukimfunga leo mnashinda na chenyewe.
Na chenyewe tunashinda, tunabaki na pointi 3 ambacho sasa tutajua jinsi ya kufanya mpaka apoteze mechi hiyo.
Yeah. Sasa nyie si mnakuwa mmeshamalizana naye?
Tutamalizana naye sisi sawa, ila tutawatega vijana timu zingine zinazopambana naye kwamba fanyeni kazi ili mpaka muhakikishe kwamba mnapiga.
Wafanye kazi. Okay. Bwana mzee wangu umetegewa huko kwamba ukimalizana naye bado haijaisha.
Sawa, haijaisha na mimi bado haijaisha.
Bado haijaisha.
Na mimi bado nina mechi nyingi. Mimi huyu nampiga nikishamaliza mimi 12 ziko pale pale, atatutafuta tena. Yeye ananifuata mimi nyuma yangu. Lakini mimi namfunga. Kwanza mimi nataka kutoka nimfunge huyu leo.
Unataka ubingwa huko.
Sawa, ubingwa naotaka ndio, bado nafasi anayo, sikatai.
Umeona wameweka hadi kambi zenji kule.
Hata kama ameweka kambi Ulaya, kambi kitu gani bwana? Kambi kitu gani? Sisi kambi yetu ni hapa hapa. Kwani sisi tuliweka kambi wapi? Sisi tupo hapa.
Wanakuambia tumevuka maji.
Nasema hivi, hata wavuke bahari, hata wavuke nini. Yaani hawa leo hawatoki.
Bwana.
Yaani biashara hiyo lazima waelewe hicho kwamba hawa hawatoki.
Sasa baadaye ni watafute sasa msinikimbie.
Haina shida.
Sawa sawa.
Sitakukimbia.
Wazee day.
Wazee Day.
Au sio?
Yes.
Sawa.
Kama kawaida, 3 nakupa hii. Nakwambia, utanitafuta.
Tatu.